Moja ambalo tumeamini kwamba tumeridhika nalo ni pale tulipokuja mara ya mwisho na safari tumekuja tumeona kuna mabadiliko makubwa. Tumeona kuna ukarabati wa majengo, lakini tumeona vile vile sasa karakana hii inaweza sasa kutengeneza au kuassembly engine mpya. Engine ambazo tumeshuhudia hizi hapa ni mpya kabisa na zinafanyiwa zinaendelea kujengwa. Kwa hiyo na mimi tumepiga hatua sana. Mimi na kamati yangu tumeridhika. Sasa yako ambayo na sisi tumeona wanaweza kutaka kusaidia, si wajibu wao, ni kwamba sisi kama kamati tunapendekeza sana zile fedha ambazo tunatenga kwa ajili ya mifuko hii TRC kwa ajili ya ujenzi wa reli, lakini kuna viwanja vya ndege TIA, lakini kuna bandari Wafeji, lakini kuna TANROADS, sehemu nyingi. Sasa tumekuwa tukisisitiza, na mimi leo kamati imesisitiza kwamba zile fedha sasa ziweze kurudi kwenye taasisi husika ili ziweze kuwa na tija.
Kwenye swala la hawa waliokaa muda mrefu, na kwa sababu ya mifumo yetu ya ajira na sheria na miongozo, Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwanza ni kuendelea kuwatumia kupitia hii mifumo ambayo tumeiweka kama shirika, na la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulishaandika barua kuomba kama kuna uwezekano wakawa considered wakaajiriwa kwa mfumo ambao ni special arrangement. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaendelea kulifanyia kazi na Katibu Mkuu Utumishi na ametuahidi bado analichakata ndani na atatujibu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kwa mtaalamu yoyote aliyeko kwenye shirika hili ambaye tunamjua na ujuzi tutahakikisha tunamtumia. Lakini nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, focus nyingine ni kwamba tunakoelekea inawezekana kabisa hizi workshop tukawa tuna concession kwa Watanzania ili private sector na wenyewe waweze kushiriki kwenye utoaji huduma. Hata wenzetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye nchi za wenzetu, hata China, workshop unakuta inamilikiwa na private sector. Yeye ndo anafanya maintenance na repair ya vitendea kazi. Na hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunaliona kwetu ni tija kwa sababu tunakoelekea, tunapoenda kuimplement sheria ya open access, ni lazima hata hizi workshop pia tuwe na wataalamu na tuwe na private sector ambao wanashiriki moja kwa moja.
Nipo hapa kama hivi ninafanya kwenye shirika la reli. Nilifanikiwa kumaliza masomo yangu salama hapa hapa katika chuo cha reli TIRTEC. Kwa hiyo nawahamasisha wadada wenzangu na vijana wote ambao mpo majumbani na mnaosoma, mjitahidi kusoma na mkazane, inawezekana na kazi zipo, ajira ipo. Na nimefurahishwa sana na wanawake wenzetu hapo wametuhamasisha vizuri sana kuhusu kwa habari ya wadada kujitoa. Kama wenzetu wamekuwa wabunge, basi na sisi huku tulipo tukipambana tunaweza.